Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Baadhi ya klabu zimekuwa zikifanya mawasiliano na wadhamini mbalimbali, jambo ambalo si dhambi, lakini maagizo tu ni kwamba makubaliano hayo at least wayafanye na makampuni ambayo hayaingiliani kibiashara au kimaslahi na makampuni ambayo yamekuwa yakidhamini au yakisapoti timu zetu. Mathalan kwenye ligi kuu Mbao akiwa ni mshiriki, makampuni ambayo yameingia nao wameingia mkataba ni makampuni ambayo hayaingiliani na Azam TV, kadhalika hayaingiliani na kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom. Sasa sisi maagizo yetu ni kwamba tunataka makampuni hayo wanaokubaliana nayo kuingia nayo mkataba, kwanza mikataba tuione sisi TFF, watujulishe ili tuweze kutoa baraka zetu kama ambavyo tumetoa baraka kwa Mbao kuingia mkataba na GF Trucks and Equipment kwa sababu ya kutokuwa na mgongano wowote ule wa kimaslahi.
Ni Kulwa Bundala, afisa masoko GF Trucks and Equipment. Sisi kama GF Trucks tunajihusisha na kusupply gari za migodini pamoja na gari za kubebea mizigo, tractor heads, pamoja na construction equipment za XMG. Leo hii tuko hapa kuwakaribisha wenzetu Mbao FC. Kwa kifupi, GF Trucks ndio hiyo, na sasa niende moja kwa moja kwenye malengo yetu sisi kama GF Trucks kuelekea Mbao FC. Sisi tuna wateja wengi sana Lake Zone, na Mbao FC ina influence kubwa sana kule Lake Zone. Kwa hiyo ndio msukumo namba moja uliotusababisha sisi kuwatafuta Mbao FC kama partners wetu kule Lake Zone. Tulianza kuwafuata Mbao FC tangu mwaka jana, japokuwa hatukuwa na ile dhamira ya dhati kwamba tuwaone kwanza performance yao, na kweli tuliona walichokifanya mwaka jana. Sina haja ya kuelezea sana kwa sababu kila mtu anafahamu walichokifanya mwaka jana. Kwa sasa niseme tu kwamba tumetoa hii fursa kwa Mbao FC, sio tu kwa ajili ya Mbao FC peke yake, lakini hii fursa itawafikia hadi watu wa chini wa Mbao pale kuona products zetu sisi, na ni pia ni nafasi ya kutengeneza ajira zingine pale pale, kwa sababu michezo inaajiri watu wengi. Niongelee kuhusu challenges za Mbao FC na vitu ambavyo sisi tuna provide. Mbao FC ni timu ambayo iliingia mwaka jana ligi kuu, si ndio?
Ndio.
Kwa maana hiyo ni kwamba challenge namba moja ya timu kama hizo ni usafiri. Kufika sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya mechi, sometimes mnachelewa. Kwa hiyo ofa yetu namba moja ilikuwa ni kuwapatia usafiri. Kwa hiyo in total kitu ambacho tuna provide kwao ni milioni 140 pamoja na basi likiwemo ndani. Makofi jamani. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha kwa mara ya kwanza na ni mara ya kwanza kuingia katika michezo, hatujawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kwa kufanya hivyo tutapata ushirikiano wenu nyie ili na sisi tuendelee kubaki kwenye michezo. Na hili jambo kwetu sisi ni jambo la kihistoria na nafikiri kwamba tutakuwepo pamoja kwa miaka mingi. Na kwa upande wa basi tutalibrand basi la Mbao kwa nembo zetu sisi na kwenye jezi pia.
Kampuni kupitia mkurugenzi aliyeko mbele Mr. Imran Kamal kwa ajili ya kukubali kwake kuingia kwenye familia ya mpira. GF Trucks and Equipment ni kampuni ambayo inajihusisha na kuuza magari na vitu vyote vinavyopatikana pale. Nadhani product zao ziko mle ndani ambazo kwetu sisi ni challenge kwa sababu tunatakiwa kufanya kazi na familia hii ambayo imeingia kwenye mpira ili iendelee kuupenda mpira, kwa sababu tumekuwa na kampuni nyingi ambazo zipo zina nguvu lakini haziingii kwenye mpira. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu nyinyi waandishi ni sehemu ya mashahidi kwamba timu zinapata shida sana katika kuziendesha, lakini unapopata watu kama hawa wanaingia kwenye mpira, tunatakiwa kuwa support kwa nguvu zote na kusema kwamba asante sana Mr. Mlali pamoja na kampuni yako.
Nije kwa upande wa malengo ya Mbao. Mbao ni timu ambayo ilipanda mwaka jana, nadhani yale yanayoendelea uwanjani upande wa Mbao yanaeleweka, na kikubwa tu ni tumekuwa ni watu tunaoingiza kampuni mpya kwenye familia ya mpira. Na uzuri sisi tunaingiza kampuni mpya, lakini pia tunaingiza vijana wapya kwenye ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo kwetu tuna advantage kubwa sana ya kujaribu kuona kwamba tuna wigo mpana wa kuweza kusaidia mpira wetu na ninyi waandishi wa habari. Kwa hiyo niseme tu kwamba nashukuru sana kampuni hii kufika kwake hapa na kuweza kutusupport sisi, na sisi hatutaiangusha na hatutaangusha familia ya mpira, kwa sababu siku zote tunaendelea kupambana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kwa ufupi kwamba si wigo huu tu ambao uko kanda ya Ziwa, ndugu mtu wa masoko, ni Tanzania nzima kwa ufupi, kwamba tunahitaji kusupport GF Trucks kwa sababu inahusika popote pale Tanzania, yeyote anayetaka anafanya. Kanda ya Ziwa sisi ndiko tuliko, lakini pia tuko Tanzania ni moja. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba Mbao inaenda mbele na GF Trucks and Equipment inaenda mbele. Niwashukuru waandishi kwa hili, nishukuru kampuni pia katika hili, na tunaendelea kusema karibuni sana. Kama kuna makampuni mengine yasogee kwenye familia ya mpira ili tujaribu kusukuma mpira wetu. Asanteni sana.